DALILI ZA KURUDI KWA YESU. DALILI ZA KURUDI KWA YESU. Kurudi kwa Yesu kunaweza kukafundishwa kwa namna mbalimbali, lakini mimi nataka nifundishe dalili za kurudi kwake. Tukiona nini tujue anarudi. Katika historia ya dunia, natamani unisikilize kwa makini kweli kweli. Sikilize vizuri kabisa. Moja kati ya mafundisho ya msingi kwa Mkristo ni haya ya kujiandaa kwa ujio wa Yesu mara ya pili. Katika historia ya dunia yako mambo mengi na ya ajabu ambayo yalikwisha kutokea na mengine yanatokea sasa. Kadri yanavyotokea yanapiga kelele kwa sauti kuu kusema yupo mwenye dunia hii, dunia hii ina mwenyewe, ambaye pia huyo mwenyewe ndiye mhukumu wa ulimwengu. Yaani jambo linatokea linakupa picha kwamba hiki kinachotokea ni lugha ya kwamba hapa pana mwenyewe. Katika misemo ya kawaida kabisa ya Kiswahili ziko na hau kadhaa tunazijua. Kuna moja inasema, ukimuona kobe juu ya mti tambua kuna mtu aliyemweka. Maana yake hawezi kwenda mwenyewe. Unapoiona dunia na yanayoendelea inakupa kujua au ikupe kujua yuko mmiliki wa haya ninayoyaona. Mwandishi mmoja ameandika kitabu kizuri sana kinaitwa The Effect of Praise. Anaitwa Andrew Wommack. Ameandika, anasema unaweza ukaliona ua. Yeye alikuwa anatembea na mke wake siku moja wakati wa likizo mapumzikoni, wakafanikiwa kwenda kwenye eneo la msitu, wakaliacha gari lao chini, wakapanda juu mlimani. Mlima ulikuwa mrefu zaidi ya mita 1800 kutoka usawa wa bahari. Wakiwa kule juu kileleni kwenye mlima, wakati wanatembea wako wawili wamevaa nguo kama za kitalii hivi, mabuti makubwa na nini na kamera wanazo. Akafanikiwa kuona ua moja zuri sana ambalo hajawahi kuona uzuri wake wala rangi za hilo ua hajawahi kuziona. Akamuita mke wake kwa haraka, akamwambia njoo uangalie hili ua, tazama lilivyo zuri, angalia lilivyochanua, ona lilivyopendeza. Alafu anasema nikashangaa moyoni, nikasikitika kwamba ua hili inawezekana kabisa lingechanua kwa kiwango hiki mpaka likanyauka bila mtu yeyote kuliona. Hiyo ingekuwa ni hasara kubwa sana. Bora sisi tumeliona. Anamwambia mke wake. Napenda majibu ya yule mama. Mke wake akamwambia sio kweli. Sio kweli. Akamwambia yuko aliyelitengeneza ili ua, na alilitengeneza ili alione yeye. Kwamba sisi tumeliona au hatujaliona kwake sio hasara. Yako mambo tunapoyaona yanatuambia ulimwengu huu unayemiliki. Yako mambo yalipotokea yalikuwa ni picha au ni lugha ya kwamba hapa panamilikiwa na mtu. Hello. Sasa tuangalie mifano michache ya hayo yaliyotokea. Mfano wa kwanza ni zile zamani za Nuhu. Katika siku za Nuhu, huyu ninayemsema mmiliki aliipiga dunia kwa gharika ya maji. Aliamua kufungulia koki za mvua za maji Zikamwaga maji duniani kwa siku 40 usiku na mchana, non stop. Hiyo ilikuwa picha tu kwamba yuko anayemiliki. Yale maji yakaenea, yakajaa, yakafika kiwango ambacho hakuna hata mtaalamu wa kupiga mbizi anaweza kuogelea. Dunia yote ikateketea, isipokuwa Nuhu peke yake, familia yake na uwakilishi mdogo wa kundi la wanyama. Lakini mfano wa pili ni miji ya Sodoma na Gomora. Maandiko yanatuambia Mungu aliwasha moto kupitia aina fulani hivi ya madini kama salfa ya mawe hivi, akayakutanisha mawe mawili pap, moto ukawaka. Maana hapokuwa na kiberiti. Aliutengeneza moto yeye mwenyewe akauwasha. Wataalamu wanaita sulfur stones. Zilipopigwa mara mbili zile zikatoa moto, ule moto ukawaka, watu wote na vitu vyote vikateketea kwa moto, isipokuwa Lutu na binti zake. Hayo yote ni kama picha na lugha inayopiga kelele kusema ulimwengu huu una mwenyewe. Saidieni kusema amen. Maana kama usingekuwa na mwenyewe, hayo yasingetokea na kuwamaliza watu wote. Angetokea mwingine angezima moto, angetokea mwingine akafungulia maji mahali akayaelekeza ili ile gharika isitokee. Haya pamoja na mengine mengi yaliandikwa ili kunionya mimi na kukuonya wewe tunaoishi katika kizazi hiki. Kanisa nitikieni amen. Pamoja na kizazi kinachofuata. Maana yake hiki cha kwetu ambacho maandiko yanatuambia vizuri sana hakitapita. Ndicho kizazi cha mwisho ambacho hakitapita. Tutayaona hayo kwenye maandiko. Kwa bahati mbaya sana, pamoja na yote hayo na matukio yote hayo kutokea, bado mwanadamu hatilii maanani juu ya kumbusho hili, na badala yake anaendelea kudumu katika njia zake zisizofaa. Sasa kama ilivyokuwa nyakati hizo za Nuhu, hata leo bado Mungu anaionya dunia. Anayo maneno ya kusema kupitia matukio mbalimbali. Tutayaona hayo taratibu kadri tunavyoendelea na somo, ambayo nia na lengo la hayo ni lugha tu. Yaani hiyo ni lugha tu. Ni lugha tu kwamba yuko anayemiliki. Saidieni kusema amen. Kisoma kitabu cha Daniel, liko neno nalipenda, pamoja na ubabe wa watu kama kina Nebukadneza, ubabe wa kina Dario, ubabe wa kina Koresh. Kila mahali ukisoma, kila baada ya mistari michache kuna neno moja zuri sana linasema aliyeko juu ndiye anayetawala. Aha. Kumbe sisi tunatawala, ila yuko anayetawala juu yetu. Mataifa yana viongozi, yana wafalme, yana mamalkia, yana maraisi, lakini juu yao yuko anayetawala. Kanisa nitikeni amen. Hallelujah. Tunaishi kwenye wakati ambao kanisa linaweza likanyakuliwa wakati wowote kuanzia sasa. Siseme mchungaji unanitisha, sikutishi, ila nakukumbusha. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Kwa nini kanisa linaweza likanyakuliwa wakati wowote? Yote yaliyotabiriwa yametimia. Na sasa huu ndio wakati ambao maarifa yameongezeka. Mapinduzi ya kiteknolojia ya kijeshi yameongezeka. Usafiri na mawasiliano vimekwenda juu. Mitambo na mifumo mbalimbali ya kidigitali na ya ajabu mno imekwenda juu, kiasi ambacho hata sisi tunashangaa, hata sisi hatuelewi. Nimesoma kitabu cha mwandishi mmoja ambaye ni mchungaji wetu na yuko hapa Tanzania. Ameandika kitabu kinaitwa Utimilifu wa Ufunuo pamoja na Danieli. Mchungaji Munisi ameandika kitabu kizuri sana.
ambacho kikisoma kinaweza kikakupa picha ya falme zote zilizowahi kuitawala dunia. Maelekezo yaliyoko ndani ya kile kitabu, anaandika anasema, haya ni maelekezo ya kibinafsi. Yaani hiki ni kitabu cha kibinafsi cha mtu mwenyewe na moyo wake. Asome, ajiandae yeye. Chaweza kutumika vyuo vya Biblia, chaweza kutumika kanisani kufundisha, chaweza kutumika mahali kwingine kokote, lakini kina maelekezo ya kibinafsi. Na mimi nayofundisha asubuhi ya leo ni maelekezo ya kibinafsi, haya sio ya kifamilia. Ninazungumza na mtu mmoja, siongei na wanandoa, siongei na baba na mama, siongei na baba na watoto, naongea na mtu mmoja. Maana atakapokuja Yesu kulichukua kanisa, haji kuuliza familia ya Mwita waliishije, anakuja kumwangalia mtu as an individual. Praise the name of God. Wewe mwenyewe, maandiko yanasema wote tutasimama mbele ya kiti cha enzi, kila mmoja kwa jina lake. Utaulizwa uliishije duniani. Naomba tusome maandiko machache kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa kwanza. Tasoma maandiko marefu kidogo, marefu kidogo. Mathayo 24 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetemeko na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Mstari wa 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sasa na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema za ufalme, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo! Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako kamwe. Na kama siku hizo zisingalifupizwa, asingeokoka mtu yeyote. Lakini kwa ajili ya wateule zitafupizwa siku hizo. Wakati huo mtu akiwaambia, tazama yupo hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele, yani nimekwisha kuwaonya kabla. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Naomba nirudie maneno hayo, mstari wa 27. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 28. Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lile likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mungu alibariki neno lake. Nisikilize kwa makini. Haya maneno yako mengi na yana vitu vingi, yana details za kutosha. Ni maombi yangu ya kwamba utapata muda wa kusoma peke yako na kufanya study. Lakini na kutia moyo, tunapoendelea na somo hili usikose, ili upate vile ambavyo tunavikusudia kuvifahamu juu ya hizo dalili za kurudi kwake Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ikiwa Yesu alikuja duniani, akaufia ulimwengu, akafufuka, akapaa mbinguni, ni dhahiri ya kwamba atarudi tena kulichukua kanisa lake. Kwa nini? Ndivyo alivyoahidi na ndivyo alivyosema. Kama kulivyokuwa kuja kwake, mtu yeyote aliye muhimu huwa haji isipokuwa kuna viashiria vya kuja kwake. Viko vitu vinafanyika kuonyesha yuko mtu muhimu, yuko mtu maarufu anakuja. Sisi wote tunajua rais wa nchi anapotembelea mahali, mkuu wa mkoa anapotembelea mahali, waziri anapotembelea mahali, askofu anapotembelea mahali, askofu mkuu anapotembelea mahali, huwa hapabaki vile vile. Yako mambo yanafanywa ili kuitengeneza ile atmosphere, ile hali ya hewa, kumfanya huyu mgeni ajisikie vizuri. Sasa unapoanza kuona usafi unafanyika, hajaja bado, ila hizo ni dalili za kuja kwake. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Ninyi mnafahamu mwezi wa pili tarehe 6 tulikuwa na jubilee ya miaka 50 ya kanisa letu, na tulikuwa tumemwalika askofu mkuu aje awe mgeni rasmi kwenye hilo tukio. Kabla hajaja, tulikuwa na vikao vingi virefu, tulikuwa na mambo ya kufanya, tulikuwa tunahangaika ili akija ayaone mazingira yanafanania. Kwa nini? Ni mtu mkubwa, ni mtu mzuri muhimu ambaye amepewa mamlaka na Kristo kuliongoza kanisa letu. Sisi ni sehemu ya kazi anayoifanya. Tukiwa tunasoma shule za msingi tunajua kabla hajaja kiongozi wa namna hiyo, barabara zililimwa, ililetwa chokaa tukapaka mawe yakang'aa kabisa, kuta zilipakwa rangi, nyasi zilifyekwa. Nakumbuka katika vikao vyetu vya kitaifa tumewahi kuwapokea marais wawili, lakini ni zaidi ya mara moja, mara mbili, sasa mara tatu wanakuja marais wawili hao. Katika kuja kwao yalikuwa yanafanyika maandalizi makubwa. Yaani inafika mahali mpaka mtu anahoji, mbona maandalizi haya ni makubwa sana? Ukubwa wa maandalizi Unategemea na ni nani anayekuja. Kanisa, nitikieni amen. Nitikieni amen. Hii inatusaidia kujua haya tunayoyasoma ambayo tumeyasoma, haya ambayo tumeshayaona yametokea, yanatupa picha ya kwamba yuko anayemiliki na siku moja atarudi tena. Kanisa, Bwana asifiwe. Kurudi kwa Yesu ni moja kati ya nabii nyingi katika maandiko matakatifu, na huu ndio unabii uliotabiriwa mara nyingi zaidi kuliko unabii mwingine wowote uliotabiriwa ndani ya Biblia nzima. Unabii wa kurudi kwa Yesu ndio unabii pekee uliotabiriwa mara nyingi zaidi kuliko unabii mwingine wowote. Kitendo cha kutabiriwa mara nyingi unaonyesha umuhimu wake. Sasa yako mambo machache ya kuzingatia. Twende sasa. Katika miaka michache iliyopita ilikuwa ni vigumu sana kuelewa ni kwa namna gani namba 666 itatumika badala ya sarafu. Kuna watu wanajua hiyo inaitwa chapa ya mpinga Kristo. Ilikuwa sio rahisi kuelewa ya kwamba hiki kitatokea na kitasimama kwa niaba ya sarafu. Manake sarafu ni fedha. Ukienda dukani ili ununue lazima uwe na pesa. Lakini tukaambiwa watu watapigwa nembo, watapigwa chapa, kwa chapa ile watanunua, watauza, kwa chapa ile watasafiri, kwa chapa ile watahudumiwa hospitalini, watatibiwa, kwa chapa ile watatambuliwa kwa majina yao. Ilikuwa ngumu sana kuelewa. Tulipokuwa tuna cross toka 99 kuingia 2000, ulikuwa moja kati ya miaka migumu sana kwenye maisha yetu sisi wanadamu, wale waliokuwa tayari wamezaliwa na ni watu wazima wana akili. Tuliambiwa ndio mwisho wa dunia. Tukaambiwa ndio mitambo yote ya dunia inazimwa. Tunahama toka analogi tunakwenda digitali. Nakumbuka mimi na kanisa zima nilipokuwa pale nilipokuwa tulikesha kanisani tunamsubiri Yesu. Maana tulijua ndio mwisho wa dunia. Kila mmoja ana staili yake na kila mmoja anakumbuka hicho kitu. Mpaka nyimbo zilitungwa Y2K. Mazingira yalionyesha kuna jambo la tofauti linatokea. Lakini hii yote ilikuwa inakuja kuondoa hiki kitendawili cha namba 666, kwamba inawezekanaje namba hii ikasimama badala ya fedha kufanya mahemezi na vingine vyote. Kwa nini? Ilikuwa inakuja kutambulishwa teknolojia mpya ya kiwango cha juu, na kwa msingi huo leo hatuna mashaka tena kwamba namba hii kwa nini isimame badala ya fedha. Hatuna mashaka, tunajua tayari, tunajua. Siogope, tutaenda taratibu, utaelewa. Na pia hii tunajuaje sasa? Mataifa makubwa duniani yameshapitisha mifumo rasmi ya kuwekewa chip ama mkononi ama kwenye mapaji ya nyuso za watu, ili chipu hiyo itumike kuwasaidia watu kununua, kutibiwa, lakini pia hata kutambuliwa. Yaani leo sio ajabu, yako mataifa sasa tunaziona mpaka videos mbalimbali. Unapasuliwa mkono, kinawekwa kitu ndani. Zamani ilikuwa kila hoteli ukienda lazima upewe ufunguo. Siku za hivi karibuni tunapewa kadi. Sasa hivi na kadi zimeanza kupoteza soko. Kuna mahali unaelekeza tu mkono wako, mlango unafunguka, mkono tu. Yaani iko milango haihitaji ufunguo. Leo hii kuna magari hayahitaji funguo. Juzi niko pale makao makuu, akaja mtu ameshika ufunguo wa gari. Fika pale akaniuliza unaelekea wapi? Nikamwambia naenda Kinondoni. Akasema nilifikiri unakwenda upande huu. Nimempa fundi wangu gari aende garage, nimesahau kumpa ufunguo. Bahati nzuri amefika, lakini hawezi kuondoka. Maana unawasha ile gari, funguo unaweka mfukoni. Haihitaji funguo. Ila wakati unataka kuondoka lazima funguo uwepo ili isaidie kusense. Wanaotumia magari ya kisasa ya namna hiyo mnanielewa kwa urahisi. Leo tuna magari ambayo hayana dereva ndani, linaondoka lenyewe bila mtu. Leo ziko ndege zinakwenda zenyewe bila watu. Teknolojia imekwenda juu sana. Hayo hayatokei tu, yanatokea kama ishara. Wapendwa, Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la hayo kutokea ni ili kutusaidia mimi na wewe tujue ya kwamba kuna mahali kuna vitu vinatokea. Hii ni sawa na kujengwa kwa safina ya Nuhu. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba Mungu anataka kufanya jambo, lakini bado watu hawakuelewa ile ishara, waliendelea na maisha yao mpaka mvua ilipoanza kunyesha na safina ikafungwa. Ndicho kinachoendelea leo. Ndicho kinachoendelea leo. Hii badala ya watu kushtuka na kujiweka tayari, wanayasherehekea maendeleo makubwa ya kiteknolojia ambayo sio kosa, ni sawa sawa kabisa. Na mimi siko hapa kuzuia usifurahie teknolojia, hapana, hata mimi naitumia. Hii ni matokeo ya teknolojia hii. Hapa ndani nitaandika notes, hapa ndani nitapiga picha, hapa ndani nitaongea, hapa ndani nitafanya, ni kitabu kina Biblia ndani, kuna vitu vingi. Kwa hiyo kwa kubeba hii unaweza ukawa umemaliza matatizo mengi sana. Usibebe notebook, usibebe hiki, usibebe kile, usibebe kile, vitu vichache. Leo hii unaweza ukachukua ka flash kadogo, wala hata kaonekani. Hako ka flash ndani kana kila kitu. Hayo ni mafanikio ya kiteknolojia. Sio kosa kuyatumia. Wewe uliye na smartphone sio kosa kuitumia. Ni vizuri kabisa. Lakini nataka nikukumbushe, unapoitazama smartphone yako, kumbuka neno moja tu. Hii ni ishara kuna mahali tunaelekea. Saidieni kusema amen. Nilitoa mfano juzi kwenye ibada ya Ijumaa. Nikamwambia leo Paulo angekuwa hai, angeshangaa sana. Angeshangaa sana. Kama atatokea amefufuka sasa hivi, anaweza akajikuta anakufa tena. Kwa nini? Anakuta kuna ndege, kuna Emirates, kuna Air Tanzania. Anakuta kuna VX. Ha? Eti anafufuka anakuta kuna pikipiki, bodaboda zipo. Kwa sababu yeye kila alichokuwa nacho, alichokiona, aliona kinafaa kwa ajili ya kuupeleka ufalme wa Mungu mahali fulani. Saidieni kusema amen. Wale wasomaji wa historia mnajua Charles Finney na mdogo wake walikuwa wanafanya maandalizi ya mikutano ya Injili kwa kutumia punda. Yaani mtu anatembea kwa punda, anaenda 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 anaenda, anafika Ikwiriri anaandaa mkutano. Kaka mtu akifika anaanza mkutano, huyu anaondoka anakwenda kuandaa mkutano mji mwingine. Punda. Yaani wanaizunguka dunia kwa punda, kwa wanyama. Wakifufuka hao watashangaa. Paulo anafufuka anakuta una smart. Hey, smartphone unayo. Alafu eti wewe unaitumia kujiposti tu ukiwa umesuka wigi. Basi. Nimependeza sijapendeza, sema neno kwenye nywele zangu. Basi. Mweka paja la kuku hapo unasema jamani ni kwa neema tu. Una post ni kwa neema tu. Kumbe ungeweza ukaamka asubuhi ukaandika tu Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11, mstari wa 12. Hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Ishia hapo, wala huhitaji kufafanua. Siku imepita hiyo. Peleka huko Instagram, peleka Facebook, peleka Twitter. Endelea na majukumu yako. Kukicha siku inayofuata hivyo hivyo, andika kaandiko kingine tena. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Post, achana na shughuli, endelea na mambo yako mengine. Basi neno la Mungu linajitafsiri lenyewe. Saidieni kusema amen. Huhitaji kutafsiri. Yaani ukisha post hiyo wewe kaa utulie. Leo badala ya kufurahia hiyo ili tusaidie kupeleka habari za Yesu, sisi tunafurahia kwa kufanya yasiyofaa. Hiyo ni alama, ni ishara ya kwamba kuna mahali tunakwenda. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Naamini unanielewa, si ndio? Tusome andiko moja jingine alafu nikupe dalili, nadhani moja au mbili. Nikupe dalili moja au mbili. Ninazo dalili 12 za kurudi kwa Yesu. Nadhani naweza nikazitaja, nitakutajia zote alafu nitafafanua moja baada ya nyingine. Twende kitabu cha Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Tunapoyaona haya tujue mwisho wa mambo yote umekaribia. Sasa kuja huku kwa Yesu ziko dalili zitakazotusaidia. Ninataka nizitaje dalili hizi, alafu tutaipitia moja baada ya nyingine. Twende chapchapu basi, kwa sababu muda wangu umekwisha. Naweza nikafafanua moja au mbili tukaendelea tena. Nitaendelea na somo hili Jumatano, Ijumaa, Jumapili, siku zote taratibu. Nimemaliza juzi Ijumaa somo lile la mashindano. Dalili namba 1, umwagiko wa Roho Mtakatifu kwa watu wote wenye mwili. Umwagiko wa Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Namba 2, Injili ya Yesu Kristo kuhubiriwa kila mahali kote duniani. Injili ya Yesu Kristo kuhubiriwa kila mahali kote duniani. Namba 3, wimbi kubwa la kupoa kiroho. Kuwepo kwa wimbi kubwa la kupoa kiroho. Hiyo ni dalili nyingine. Dalili ya nne. Dalili ya nne, kuenea kwa wimbi kubwa la imani potofu na manabii wa uongo. Kuenea kwa wimbi kubwa la imani potofu na manabii wa uongo. Namba 5. Namba 5. Naamini tunakwenda sawa sawa. Jamani, ni kweli? Tunakwenda sawa? Asante sana. Namba 5, amani kupotea na kuibuka kwa migogoro isiyoisha. Amani kupotea au kupotea kwa amani na kuibuka kwa migogoro isiyoisha. Kupotea kwa amani na kuibuka kwa migogoro isiyoisha. Namba inayofuata, kuibuka kwa wimbi kubwa la majanga ya asili. Sasa usiogope, yote hayo nitakufafanulia kwa maandiko. Kuibuka kwa wimbi kubwa la majanga ya asili. Namba inayofuata, wana wa Israel kurudi nyumbani. Wana wa Israel kurudi nyumbani. Namba inayofuata, ishara ya anga. Ishara ya anga. Namba inayofuata, ujenzi wa hekalu la Yerusalemu. Kujengwa upya kwa hekalu la Yerusalemu. Na mwisho kwa leo, kutokea kwa uamsho mkubwa kote duniani. Kutokea kwa uamsho mkubwa kote duniani. Twende namba 1 sasa. Hizi ni dalili za kuja kwa Yesu. Zote nilizozitaja, kila moja ina nafasi yake. Na kulingana na muda tutafafanua moja baada ya nyingine. Wala hatukimbii, hatukimbizani. Tunakwenda taratibu ili tuweze kuelewana. Twende kwenye dalili ya kwanza. Umwagiko wa Roho Mtakatifu kwa wote wenye mwili. Naomba nisome maandiko kutoka kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Yoeli 2:28. Kama umefika nisaidie kusoma. Yoeli 2:28. Haya, nimefika. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia.
Damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na inayotisha. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayelitia jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaookoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki yao awaitao, katika mabaki hao awaitao Bwana. Kwa ishara ya kwanza au dalili ya kwanza ya kurudi kwa Yesu ni umwagiko wa Roho Mtakatifu kwa watu wote wenye mwili. Haya ni maneno ya Nabii Yoeli, yanatusaidia kujua. Yeye anaziita siku hizi za mwisho. Zamani za Agano la Kale Roho hakuwepo. Roho alitokea wakati wa matukio maalum, tena kwa watu maalum. Lakini Yoeli anazitambulisha siku zitakazokuja ambazo zinaitwa za mwisho. Hizo itakuwa ni nyakati Roho atamwagwa kwa watu wote wenye mwili. Mtakapoona Roho amemwagwa kwa watu wote wenye mwili, eleweni hiyo ni ishara ya kurudi kwa Yesu. Kwa nini inakuwa ishara ya kurudi kwa Yesu? Inakuwa ishara ya kurudi kwa Yesu maana Roho anatufundisha yale ambayo tusingeyajua kama tusingekuwa naye. Roho anatutambulisha, anasema nitawaonyesheni kupitia Roho mambo ya ajabu mno ya mbinguni na ya duniani. Viko vitu havitafanyika mpaka wewe mtumishi wa Mungu umeonyeshwa au umepewa taarifa. Maandiko yanasema kuna mambo Mungu hatafanya isipokuwa amewaonyesha watu wake. Unaonyeshwaje mambo ya Mungu? Unatambulishwaje mambo ya kimungu? Roho Mtakatifu ndiye kazi yake hiyo. Lakini Roho Mtakatifu haishii hapo. Yeye anatumika kuwa sumaku itakayoninyanyua mimi siku parapanda ya Bwana itakapolia. Siku parapanda ikilia, sitainuka mimi kama mimi, lakini Roho atanisaidia kunyanyuka kukutana na Yesu pale mawinguni. Saidieni kusema amen. Maana ukweli ni kwamba parapanda italia, na parapanda ikilia, Yesu akija, haji kama mchungaji, haji kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, haji akiwa ameinamisha kichwa chini, haji akiwa na upendo kama aliyokuja nao. Anakuja kama hakimu anayekuja kuihukumu dunia aliyoiweka. Anakuja kama Bwana wa mabwana, anakuja kama mfalme wa wafalme. Saidieni kusema amen. Tunauona mfano wake kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Alikaa pamoja na wanafunzi kwa miaka zaidi ya 3 na miezi 6. Miongoni mwa wanafunzi aliokaa nao alikuwa ni Yohana. Yohana alikuwa rafiki wa karibu wa Yesu. Tena Biblia inasema alikuwa analala kifuani mwake. Alikuwa ni rafiki wa karibu na Yesu. Waliongea pamoja, walikula pamoja, lakini Biblia inasema, Yohana anatuambia, nikiwa katika Bwana siku, nikiwa katika Bwana, nikiwa katika Roho siku ya Bwana, akatokewa. Anasema akatokea mmoja ambaye nikimtazama simuelewi. Nywele zake ni nyeupe, amefunga mkanda mshipi kiunoni mwake, ana viatu vinavyong'aa sana kama dhahabu, nywele tafikiri sufi au pamba nyeupe, akiwa ameshika mamlaka mkononi mwake. Nilipomtazama nilishindwa kukabiliana na yeye kwenye macho, nikaanguka chini nikasujudu. Ni yule yule aliyekuwa analala kifuani mwake, leo hawezi kumkaribia, maana hajaja kama mchungaji. Huyo ndiye anamiliki dunia. Hii dunia sio yetu, ni ya kwake. Na kwa kuwa ina mwenyewe, tuishi kwa adabu. Saidieni kusema amen. Ili tujue hayo, tunamtaka Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho atakusaidia. Roho anatusaidia kushinda dhambi. Roho anatusaidia kujua twende wapi tusiende wapi. Roho anatusaidia kusema tuajiriwe kampuni ipi na ipi tusiende. Roho anajua. Mtu mmoja akanifuata akaniambia ninapokea mshahara mkubwa. Actually sijui niite mshahara ulikuwa ni nini. Bahati nzuri yuko hapa hapa. Akasema napokea malipo makubwa. Lakini haya malipo kila ninapoyapokea moyoni nasikia maumivu. Najiona sitendi sawa. Nafanya kazi kidogo napata pesa nyingi, yani malipo makubwa. Sina amani moyoni. Anaikosaje amani moyoni? Yuko Roho anamwambia. Yuko Roho anamwambia. Kwa sababu yule ambaye hana Roho ndio kwanza angeongeza ujanja ujanja ili alipwe zaidi.
Huyo anasema na yakataa haya malipo, maana moyoni sina amani. Roho huwa anatuambia, Roho huwa anatusaidia, anatuelekeza tufanye nini. Hata kabla hujafanya application ya kazi, Roho anakuambia apply, utapata. Hapa usiandike barua. Kwa nini? Mtu mmoja akaniambia, nimepewa interview, nimefanya, nimefaulu, nimeitwa kazini, moyoni kumekataa. Unafikiri moyoni kuna kataa tu? Hakukatai tu. Hizi sio zile zamani za kuchanjwa chale. Tunaanza kuambiana chale zimenicheza. Hatuchezwi chale sisi. Sisi tunaye Roho Mtakatifu. Kanisa nisaidieni kusema amen. Ili uyajue vizuri haya, unapaswa kumtamani Roho. Roho akiingia ndani yako, historia yako inabadilika. Na kuna vitu hautahitaji mtu wa kukutafsiria. Ukiviona unajua hapa pana hatari, hapa ni salama. Niitikieni amen. Naomba.